Leo ni mwendelezo Marikombo, michezo miwili inakwenda kuchezwa. Tabora United wao watashuka dimbani saa 10 kamili jioni wakiwaalika Fountain Gate FC. Tujaribu kuangalia kwenye msimamo timu hizi mbili ambazo hii leo zinakwenda kukutana kwenye karata nyingine ama siku nyingine, mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kile ambacho tayari wamekwisha kukivuna kwenye mechi za awali tangu msimu huu wa 2025 2024 2025 kuanza kutimua vumbi hawa nyuki wa Tabora. Tukiangalia kwenye msimamo, Tabora United yupo nafasi ya 4 akiwa amecheza mechi zake 4 akiwa na alama 7, wakati Ken Gold ambaye Fountain Gate yeye yuko nafasi ya 3 amecheza michezo 4 akiwa na alama 7. Kwa hapa tofauti ni magoli ya kufungwa na kufunga. Fountain nafasi ya 3, Tabora nafasi ya 4. Mechi ya aina gani hii leo? Timu hizi mbili wanakwenda kukutana saa 10, Tabora akiwa nyumbani.
Itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu unajua Tabora, yes, walianza vibaya, walifungwa na Simba kama unakumbuka magoli 3-0, lakini pia Fountain nao walifungwa na Simba magoli 4-0. Ukiangalia kwenye magoli matatu ambayo Tabora United, magoli 4 Tabora United ambayo wamefungwa, kuna magoli 3 ambao walifungwa hapo na Simba. Lakini ukiangalia Fountain kwenye magoli 7 ambao wamefungwa, kuna magoli 4 hapo ambayo Fountain alifungwa na Simba. Kwa hiyo ukiangalia kwenye performance za hizi timu, kwa sababu performance ya Fountain ni draw, winning, winning, lose. Sasa katika hizi mechi 4 ambazo Fountain wamepoteza na Simba. Katika mechi nne ambazo Fountain wamecheza, moja ambao wamepoteza na Simba. Katika mechi 4 ambazo Tabora wamecheza, mechi ambayo wamepoteza moja wamepoteza na Simba. Kwa hiyo unaona hiyo scenario kwamba hawa wawili mechi zao walizopoteza ni against Simba Sports Club. And then wametoa draw 1-1. Tabora alitoa draw na Tanzania Prison mchezo wa tarehe 13 mwezi wa 9, lakini akaja akatoa draw Fountain na Dodoma Jiji, draw ya magoli 2-2. Sasa ukiangalia performance ya hizi timu mbili zote zilianza, Fountain walianza kupoteza, wakashinda, wakashinda, wakaja wakadraw. Tabora alianza kufungwa, akashinda, akashinda, akaja akadraw. Kwa hiyo ni timu ambazo mtiririko wake wa kupata matokeo kwenye mechi 4 unafanana kwa 100%. Na ni timu ambazo kama ambavyo nimesema, baada ya kufungwa na Simba tuliona grafu yao ya performance ilianza kusogea juu, kwa sababu baada ya hapo Tabora walianza kushinda mechi zao and then Fountain na wao wakaanza kushinda mechi zao. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo kwa siku za hivi karibuni zimeonekana zina viwango vizuri. Ukiangalia Fountain Gate ya Muya wamekuwa na mabadiliko makubwa, yani transformation yao kutoka kipindi ambacho wamecheza na Simba mpaka sasa hivi ni kubwa sana. Na ukitaka kuprove hilo, jaribu kutazama mechi ambayo walicheza pia na Dodoma Jiji. Ilikuwa ni classical match. Fountain unaona namna ambavyo wana uwezo wa kufunguka kuanzia nyuma, wanapasiana mpira vizuri, na kwa sababu Muya pia ni muumini wa kucheza passing game, na Fountain wamekuwa wakifanya hivyo. Tabora inawezekana timu yao haijakliki kwa 100%, lakini advantage wao wanaoipata ni namna ambavyo wamekuwa na wachezaji ambao tunasema wale wachezaji kiasi wanaonekana waliwahi kuwa huko nyuma pia na madaraja ya juu, kwa sababu mtu kama Heritier Makambo, we all know quality yake wakati anacheza Young Africans. And then hata ukiangalia kwenye goal contribution, kwenye magoli takriban 3 ambao wamefunga, kuna mchango wa Heritier Makambo yeye kama mchezaji, I think magoli mawili aliassist kwenye mechi ya Namungo and then akafunga kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo unaweza kuona Tabora ni ile timu ambayo ukichukua uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na experience ya wachezaji wao, unaweza ukaona kidogo hiyo factor inayotofautisha na Fountain Gate. Lakini ni mechi ambayo naamini itakuwa ngumu kwa sababu ya namna ambavyo Fountain kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakicheza collectively. Yaani ile timu yao yote unaona jinsi ambavyo wanacheza kwa umoja, na Muya ni kocha ambaye alikuwa labda watu wengi hatumpi nafasi kama mzawa, lakini namna ambavyo ameifanya Fountain, jinsi ambavyo imekuwa ikicheza kwa siku za hivi karibuni, unaona labda kama wataendelea kucheza hivi na wakawa na consistency, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna nafasi ya wao labda kuwaona wanakuwepo kwenye hizi nafasi hapa katikati, kwenye nafasi ya kwanza mpaka ya 10 wanaweza wakawepo kama wataendelea na hii performance ambayo wamekuwa nayo kwa siku za hivi karibuni. Kwa Tabora kama ambavyo nimesema, wao zaidi naona wanachagizwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Timu yao bado haichezi collective kwa asilimia 100 kama ambavyo mimi kwa mtazamo wangu nawaona Fountain Gate. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu timu zote zimekuwa na performance nzuri kwenye last 4 games, na hiyo inanipa mimi kuamini kwamba labda mechi hii natamani kuona sare inaweza ikawa ni fair kwa timu zote mbili.
Sawa, tukisalia hapo hapo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar wao watashuka dimbani dhidi ya Ken Gold majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hii leo nikiwaangalia Kagera Sugar hawajaanza vyema msimu huu wakiwa wamecheza mechi 4 na alama 1, lakini Ken Gold amecheza mechi zake 3 hana alama hata moja. Tulizungumza hapa kwamba Coast na Namungo ni mgonjwa na mgonjwa mahututi wanakwenda kukutana, lakini tukashuhudia mgonjwa mahututi akiondoka na alama zake 3. Hii leo ni wana Super Nkurukumbi dhidi ya Ken Gold. Ken Gold ambaye katika mechi 3 hana alama hata moja. Kagera katika mechi 4 amevuna alama 1 pekee. Tunamuona nani ambaye watu wanahitaji alama 3, lakini huenda nani akamsurprise mwenzake hii leo?
Ukiangalia performance ya kama ambavyo umesema ya hizi timu zote mbili, Kagera Sugar kwenye mechi 4 zilizopita hamna goli lolote ambalo wamefunga. Wamefunga mechi 3, wamepoteza mechi 1. Ukiwatazama Ken Gold kwenye mechi 3 ambazo wamecheza, wamefunga magoli 2, wamefungwa magoli 6. Wakiwa na wastani wa kufungwa magoli 2 katika kila mchezo ambao wamecheza kwenye michezo mitatu ambayo imepita, na wana alama 0. Wakati huo Kagera Sugar ana alama 1.
Ana alama 1.
Na ni timu mbili ambazo zinakutana zikiwa ni kweli hazina performance bora sana, lakini mimi kwangu naona Ken Gold kwenye mechi ya leo yeye anaenda akiwa timu ya pili kwa Kagera Sugar, na kwa sababu Ken Gold wao wana changamoto nyingi kama timu kuliko Kagera Sugar, kwa sababu Kagera Sugar changamoto yao kubwa ambayo mimi naiona ni ipo kwenye performance ambayo pia inasababishwa na, yes, namuelewa kocha wao Pong Kata ambaye mara nyingi anazungumza kwamba kwa sababu yeye ni mwalimu mpya kwenye timu, kwa hiyo kuifanya ile coaching philosophy yake iingie kwa wachezaji, wachezaji waelewe, timu ianze kupata matokeo, yeye anaamini ni swala la mchakato, it's a process, na kweli huwa iko hivyo, lakini sio jambo ambalo linaweza likawa ni justification ya kila siku kwa mwalimu ambaye naamini kwa resources ambazo zipo pale Kagera Sugar anaweza kuifanya labda timu iweze kupata matokeo, walau sio matokeo makubwa, lakini tuone kuna matokeo chanya yanapatikana. Lakini swala la kufungwa kila siku sio swala ambalo kwangu mimi kwa ukubwa wa Kagera Sugar na siamini kama ni swala ambalo ni sahihi, na ndio maana umeona baada ya mechi 3 kupoteza pressure ilikuwa kubwa kwenye timu, and then mchezo ambao wa mwisho Kagera Sugar alicheza dhidi ya JKT, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu kulikuwa na ile sababu ya wao kuwa nyumbani, kwamba Wametoka kupoteza mechi tatu and then mechi inayofuata wanacheza nyumbani. Kwa hiyo kukawa na pressure kwamba tupoteze pia mpaka nyumbani, itakuwa mbaya sana. Sasa leo pia Ken Gold anakwenda kucheza away na Kagera Sugar, kwa maana kwamba Kagera Sugar akiwa nyumbani.
Kagera.
Ukiangalia mechi ambazo Ken Gold amecheza away, alicheza na KMC akafungwa goli 1-0 mchezo wa tarehe 15 mwezi wa 9. Ken Gold mechi ambayo alicheza away na Fountain alifungwa magoli 2-1 mchezo wa tarehe 10 mwezi wa 9. Na mechi moja tu ndo ambayo alicheza nyumbani. Kwa hiyo kwenye mechi mbili ambazo mpaka sasa hivi Ken Gold amecheza ugenini, uwezo wake wa kupata matokeo umekuwa finyu sana. Na hiyo ni sababu ya kwanza ambayo naamini sioni hicho kama kinaweza kubadilika, kwamba Ken Gold anaweza kwenda pale kwenye uwanja wa Kagera Sugar and then akapata matokeo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, naamini graph ya performance ya Kagera Sugar ni kama inaanza kusogea kwenda juu. Na hizi mechi mbili ambazo amezipata za pale nyumbani kwake, ya kwanza ambayo alitoa sare na JKT na ya leo, zinaweza zikawa ndo sababu pia ya kumfanya Paul Nkata kuanza kuona mwanga kwenye kile ambacho anakifanya yeye kama mwalimu kwenye ile timu ya Kagera Sugar, kwa sababu mechi iliyopita katoka kupata pointi 1.
Yeah.
Mechi hii anaweza pia akapata pointi 3, akazivuna hizo pointi. Sasa ni kama performance inaweza ikawa inaanza kusogea kwenda juu. Ilikuwa ni kufungwa, kufungwa, kufungwa. Sasa hivi performance ipo kwenye kutoa sare. Kwa hiyo naamini pia leo graph inaweza ikasogea juu kwa sababu ya hiyo sababu ya kuwa nyumbani, lakini pressure ya kucheza nyumbani, kwa sababu kwa namna yoyote Kagera Sugar yenyewe ndio itakuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa leo na kuanza kuipelekea pressure ya kutosha Ken Gold. Na Ken Gold wao wanapitiwa na matatizo mengi. Sasa hivi walimu ambao walikuwa wanaiongoza hii timu wameondoka, Makunja na wenzake. Na walimu ambao wamepewa nafasi wamepewa kwenye kipindi ambacho michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Kwa hiyo ni kama chochote kitakachotokea ni sawa, kwa sababu sidhani kama kuna mabadiliko makubwa ambayo kuna mabadiliko.